Ni siku nyingine tena ndani ya Samia Cup bwana, kama unavyojua tupo na Paten. Kaka vipi hali?
Alhamdulillah.
Kabisa.
Namshukuru Mungu.
Karibu tunakuona umewaka kinoma kaka.
Hamna kawaida.
Hebu tuanze kwanza hapa kabla ya kuingia kwenye Samia Cup. Ile tuliona majuzi bwana clip kuna bonge moja la ndinga kwa Isa pale Tambo.
Hamna bwana. Kwamba wewe kitu ukiongea Doto Magari unaweza ukakiamini kweli?
Ila wanasema kabisa umechukua mpya kaka ile.
Hapana, sina hela hizo.
Sawa hauna, lakini inaonekana umechukua.
Inaenda milioni 55 ile sijafikia huko.
Sasa ile pale ilikuwaje bwana?
Hamna, nilienda tu kumsalimia Isa pale na Doto kwa sababu ndo njia yangu mara nyingi huwa napita, kwa hiyo nikaona si vyema kupita bila kuwasalimia.
Kwa hiyo Isa sasa hivi ni rafiki yako kinoma.
Mimi kila mtu ni rafiki yangu. Yeah, kila mtu ni rafiki yangu.
Na ile gari ambayo tuliona nyuma yako ile pale. Maana
Hapana, ni vile tu Doto ni mtu wa content akaamua kufanya content. Mimi nilikuwa napita kwa niaba ya safari zangu, lakini nilipoona nikaamua nishuke ili mradi niwasalimie, na nikashuka nikawasalimia.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tumeona bwana Doto Magari amesema kwamba ile umechukua ngoma mpya kabisa.
Hapana, sasa wewe Doto unamwamini kweli?
Ni kwa sababu yeye yupo kwenye game ile.
Hapana. Sasa kamuulize. Alikwambia nimenunua basi sawa, mimi nitakubali.
Kabisa.
Lakini hapana.
Ila milioni ngapi ile pale?
Hapana, mimi sijui, lakini aliponitajia bei pale inafika milioni 55.
Milioni 55.
Eh.
Kwa hiyo umetoa shilingi ngapi pale?
Hapana, bado bwana. Pale alikuwa ananitania tu. Alikuwa ananitania tu.
Kwa hujatoa chochote bwana.
Hapana, sijatoa chochote kile.
Na leo umekuja na nini sasa?
Bwana, leo nimebolti. Nilitoka zangu kula iftari pale kwa Shabueti. Nimefika paka hapa naangalia game.
Hebu tuanzie hapa bwana. Vipi unaionaje Samia Cup? Mechi ya kwanza tumeona mechi yako ya mwisho tayari umefungwa tayari, lakini haukuwepo.
Mechi ya mwisho nimeshinda she.
Ah, umeshinda 3-2.
Au sasa hivi timu yangu ishazoeleka ni watu wa kufungwa.
Maana mimi kama niliona amefungwa vile.
Hamna, mechi ya mwisho tumeshinda.
Kabisa.
Yeah.
Ila kwa nini Ally Kamwe alikataa kabisa kwa kocha wako? Ulikuwa mtambulisha kabisa kwamba ndo kocha rasmi wa Samia Cup wa msimu huu.
Sasa kitu sichojua, Ally Kamwe ni msemaji na msemaji ni mfanyabiashara. Ambako panamlipa ndo anapoegemea hapo hapo. Kama Haji Manara alikuwa msemaji wa Simba, sasa hivi akaenda kwa msemaji wa Yanga na baadaye kaenda kwenye udiwani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia fursa. Kwa hiyo mimi Ally Kamwe nilimwambia kwenye timu yangu hakuna hela. Kama unataka kunisupport ni support. Kwa hiyo kutaka kunisupport alitaka pesa. Kwa hiyo mimi na Ally Kamwe tulichoshindana ni hela tu.
Lakini alisema
Eh? Yeye alikuwa anataka pesa afu mwe Zaifu hali.
alikuwa anataka mtu. Lakini alikuja kama kocha sio msemaji.
Alikuja kama kocha lakini yule kazi yake halisi ni msemaji.
Na baadaye tukaona kabisa kwenye nani yake pale akadelete kabisa akasema fake, mimi sio tena kocha wa Paten. Lakini alikuwa ashatambulishwa kabisa kwa kama kocha rasmi.
Cha kwanza Ally Kamwe alikuja kwa mambo mawili. Alikuja kwa niaba ya kuwa kama kocha wa timu kwa jinsi alivyodai yeye. Cha pili alikuja kwa niaba ya content.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini watu wengi wanakuja kwenye mashindano kwa sababu ya content ya akaunti za Insta zisilale. Au sio bwana? Kwa alivyoona tumepoteza, kaona ni nafasi nzuri ya yeye kufanya content yake ya kuposti kitu kama kile Instagram.
Wewe kama team captain wa mechi, yani wa timu yako ile, lakini mechi ya juzi ya mwisho kuwepo.
Nilikuwepo mechi zote nilikuwepo.
Mimi sijakuona bwana.
Kama ulisema tumefungwa, vipi ulinione mimi? Mimi nilikuwepo.
Okay.
Pateni, mmebakisha mchezo mwingine kwenye hatua za makundi, unaona mkitoboa?
Hapana, mimi cha kwanza ambacho hamjui, mimi sikuja kwa niaba ya kushinda ile kombe. Nilikuja kwa niaba ya watu waonyeshe vipaji walivyokuwa navyo, au sio bwana? Na kweli wanaonyesha, na wengine baadhi washapata mahusiano na watu wengine, ndio kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwa wanangu ambao ni watoto wa mtaani kama mimi. Kwa hiyo nilikuja kwa support wanangu ilhali waonyeshe kipaji chao na wameonyesha.
Hebu tuzungumzie kuhusiana na ligi ya Samia Cup kidogo. Tumeona asilimia kubwa timu nyingi sana zimeshiriki, lakini timu peke yake ya upande wa wanawake Abigail Chams ndo ameshiriki peke yake kati ya wanawake wote ambao wameshiriki, na hisi ni yeye peke yake. Vipi unazungumziaje kwa hilo kwa upande wa wanawake ambao wengine walishindwa kuleta timu yao hapo uwanjani?
Mimi nadhani ni miongozo tu. Ni miongozo na utaratibu waliojiwekea kwamba mara nyingi mpira wa wanaume, mpira wa miguu mara nyingi huwa ni wa wanaume, lakini Abigail kajitoa, kajizatiti kushiriki na tumpe hongera. Nadhani yeye anaweza akawa ni mfano wa wengine. Yeah.
Neno moja kwa Abigail Chams.
Congratulations. Mungu akubariki katika kila safari yako ya muziki. Yeah.
Pateni, una DJ wako, mara nyingi huwa mnafanya kazi pamoja. Kuna interview kama siku ngapi niliona nyuma, akawa anasema kwamba mnapigana tu wakati wa kazi, lakini mazingira tofauti na hapo mnakuwa
Unajua mara nyingi mimi na Boba umri wetu ni mmoja, kwa hiyo hata ikitokea tumekaa sehemu moja, pengine kukaa sehemu moja ndio inaweza kapelekea mimi na yeye tukatofautiana. Kwa hiyo hata mimi huwa napendelea tukae mbali mbali, kwa sababu mimi sitaongea kitu Boba akaniheshimu kwa haraka, muda mwingine naweza nikaongea kadhani masiara. Kwa hiyo tunavyokaa vile pembeni, akiona tu simu yangu anajua kabisa hii ni issue muhimu, ndo anapokea. Lakini tunavyokaa karibu vile, kuna uwezekano mkubwa wa kugombana kuliko yeye akikaa mbali.
Kwa ndio maana mnakaa mbali mbali.
Hapana, kukaa mbali yeye anataka, hata mimi pia nimetaka, lakini pangekuwa na uwezekano kukaa karibu tungekaa karibu, lakini yeye anakaa kivyake na mimi nakaa kivyangu.
Lakini mwanzo mlikuwa mnaishi karibu na mlikuwa mpo vizuri kabisa Pateni.
Sasa kadri siku zinavyokwenda mambo yanabadilika. Boba akikaa na mimi atadumaa, mimi nikikaa na Boba nitadumaa, sitopata watu wapya. Au sio bwana?
Kwa nia na madhumuni kupata
Yeah. Kupata vitu vipya.
Lakini katika levels kama wewe unakutana na watu wengi zaidi kuliko yeye, kwa nini usimchukue na mwenzako mwende mkafahamiane na watu na connection mzijenge zaidi na Pateni?
Boba anakutana na watu wengi, mimi pia nakutana na watu wengi. Kwa hiyo marafiki wa Boba kukutana na mimi tunajenga kitu kimoja, au sio bwana? Kwa hiyo Boba anakutana na watu wake, siku tukikutana tunaunganika pamoja, tunakuwa ni kitu kimoja. Yeah.
Pateni, tuzungumzie kuhusu Dula kwanza. Maana mara mwisho uliwahi kusema kwamba Dula ndo yani kama mfalme wa Singeli. Lakini Dula anakuambia kwamba yeye ataendelea kufanya bora zaidi kuliko mtu mwingine. Wewe kwenye game unafanya vizuri sana, lakini watu wengi wanasema Dula bwana bila ndumba toboi. Na wewe tayari ushamsifia. Wewe unasemaje hapo? Kwamba ni kweli Dulla Makabila bila ndumba toboi kama wengine wanavyosema?
Cha kwanza, mimi kwenye mziki huu sina hata miaka miwili tangia mnifahamu, kwa hiyo siwezi jua Dula akatumia njia. Unajua sasa hivi kuna njia nyingi watu wanapita ujue, kwa hiyo siwezi jua Dula anapita njia gani mpaka akafika pale. Kwa hiyo mpaka anajiita king, basi na vigezo vyake kashajipa mwenyewe na akatuaminisha sisi, na sisi tumeviamini kwamba yeye ni king, na sisi tunamuita king kama yeye anavyojiita. Kwa hiyo sina sababu ya mimi Dula kumwambia eti wewe uniwezi mimi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini baada hapo D-Voice naye akaja akajibu akasema kwamba hayupo, yani akaja akajibu kabisa kwamba yeye ndio mfalme wa Singeli, yeye ndio bora zaidi akifuata wewe. Sasa ina maana kwamba Dulla Makabila pale hajatajwa kwa kwamba hata kama wa pili, ila umetajwa wewe kwa wa pili bora katika wafalme wa Singeli kwenye industry ya sasa hivi, japokuwa bado mgeni.
Na interview yake sijaiona hiyo.
Ipo kweli?
Lakini D-Voice ni mtu hatari sana, naweza nikachangia kwa 100% Kama pangekuwa na cheo cha urais zaidi ya hapo ningemuongezea, kwa sababu ni mtu ambaye ndo napata nafasi naye ya kukutana kila siku au kila mara.
Eh?
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mawazo makubwa katika mziki wake na ni mtu ambaye anastahili kupewa jina la urais kwa sababu yupo lebo kubwa East Africa, anajua kuimba, akitoa nyimbo ina count trending, hakuna kitu chake aliwahi kukifanya kikafeli.
Okay.
Kwa hiyo anastahili ile level.
Okay, naona amini hivyo.
Yeah. Yeah, na mimi naamini hivi.
Sasa inakuwaje Dulla Makabila hadi tukiachana na Dulla Makabila, lakini tumeona mara ya mwisho amesema kwamba amenunua gari kama mbili hivi.
Nani?
Dulla Makabila amesema amenunua gari mbili na yeye ndo yani msanii wa kwanza wa Singeli anayefanya mazuri na kupata kipato kikubwa kuliko mtu yoyote. Lakini na wewe juzi tumekuona umechukua bwana ndinga pale. Japokuwa hapo unakatakata kwamba hujachukua, lakini tumekuona tayari umeshachukua na umetoa kwa Isa pale.
Kitu ambacho jamani wanatakiwa wajue, mimi sina uwezo wa kununua gari. Show zangu nalipwa pesa ndogo. Unaona? Dula anaweza kusema kanunua gari, mimi simkatalii kwa sababu mara nyingi kama tungekuwa tunashindana kwenye magari kwenye sanaa, mimi ningekuwa nishafeli. Lakini watu kwenye sanaa wanashindana kwenye nyimbo, umetoa nyimbo kali, umetoa video kali, atoe nyimbo kali, atoe video kali, ataenda. Lakini ukikazania kununua magari wakati wengine wanafanya kazi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ukisema kwamba wewe ndo msanii ambaye hauna fedha, tuseme kwenye show zako kabisa unalipwa shilingi ngapi kwa kila show moja?
50,000.
Acha utani basi.
Umeniuliza nimekujibu, vipi hutaki kuniamini?
Sasa 50,000 ndio imekufanya ukanunua gari ile?
Sina gari, hamna, yani Doto ni mtu utani ujue. Nilishuka pale akanitania, nilikuwa nimebolt. Nikamwambia dereva wangu simama nimsalimie babu yangu. Kweli mimi nikashuka, baada ya hapo ndo akaanza kunitania.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki zako sasa baada ya kuona ile nanili?
Ya bwana, kikubwa ni support mwendo, moja ya ndoto yangu ipo kwamba siku moja na mimi niweze kununua gari na mimi niweze kuwa kama wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo inshallah Mungu ataniongoza.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia sasa, Kwamba tumeona asilimia kubwa vijana wengi sana. Kwa sababu tangu ulipotoka na mpaka sasa hapo ulipofikia si haba. Ni mtu ambaye unafanya vizuri sana. Huenda labda watu wangependa kujua Pateni. Ulikuwa na management ya mwanzoni kabisa, ulikuwa na watu wako ambao ulikuwa unafanya nao kazi vizuri sana. Vipi leo akijitokeza kwamba bwana tusamehe na tufanye kazi vizuri kama tulivyokuwa tunafanya zamani, upo tayari kuwapokea?
Management.
Yeah.
Ulikuwa unajua mimi nilikuwa nafanya kazi na Sajenti na mabrother zake ambao ndio walikuwa uongozi wake, lakini sio management yake. Unajua mtu mpaka anakwambia mimi nafanya kazi na management. Management unajua inajua msanii analala wapi, anatembelea gari gani. Unajua management ni imejizatiti kabisa kukuza soko la msanii. Yeah. Lakini endapo akijitokea leo akisema tufanye kazi, mimi nafanya kazi. Kwa sababu mimi na wao hatuna ugomvi.
Kabisa.
Kabisa.
Ila kama wao wamepotea hivi.
Hapana, wapo, mziki ndio ulivyo, huwezi kujua. Si unajua wanakuambia Waswahili usimuone kobe anainama au sio? Anatunga sheria.
Eh?
Kwa hiyo atakuja tu, nadhani ana kazi nyingi sana. Yeah.
Kwa sababu mwanzoni tumeona fujo zilikuwa nyingi hasa kwao. Na unavyosema kwamba ulikuwa upo chini ya management yao. Lakini baadaye tukaja tukakusikia umesema kwamba walikuwa wakuzingatii hata kidogo. Inakuwaje leo useme kwamba ulikuwa upo chini yao?
Umeniuliza ulikuwa chini ya management yao, nikakwambia ile ilikuwa sio management, ulikuwa ni uongozi wa kifamilia ndio unasimamia, wanatusimamia sisi.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini nadhani inshallah Allah atamuongoza, atafanya vizuri, na mimi napenda kila mtu afanye vizuri kwa sababu kila mtu ana familia yake ambayo inamwangalia. Kwa mimi pia natamani Sajenti afanye vizuri na mimi pia nifanye vizuri, ilhali baadaye tuje tujenge historia kwamba sisi ni watu ambao ndo tulio usupport muziki wa Singeli mpaka wakafika hapa, kama kina Dulla Makabila sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi upo chini ya yani management yako sasa hivi mpya. Ni nani ambaye ni manager wako, ni nani hasa ambaye anakusimamia wewe kama wewe?
Bwana, mimi sijawahi kuwa na manager. Chochote utakachokiona kimeandaliwa kinanihusu mimi, ujue ni mimi mwenyewe ndo nimearrange kila kitu na mpaka kikawa pale.
Sasa unawezaje kufika huko unapoendelea kufika?
Nadhani kuna sehemu ikifika nitahitaji kuwa na watu wa design hiyo kama manager, wasaidizi, lakini kwa sasa bado, kwa sababu kipato changu ni kidogo, sitoweza kugawana na watu wengi.
Ah?
Yeah.
Kwa hapo ulipofika uko peke yako.
Yeah, niko peke yangu.
Na mashabiki.
Lakini kama kuna mtu au bosi anahitaji kunisupport mdogo wake, mimi nipo kwa niaba ya kusapotiana.
Na vipi kuhusu Zuchu?
Zuchu ni dada yangu ambaye kiukweli nampenda sana na siwezi kueleza umuhimu wake kwenye maisha yangu kwa sababu tuendelee tu na maswali mengine. Yeah.
Kwa kumalizia tumalizie neno moja ndani ya Samia Celebration Cup.
Bwana, pongezi za dhati ziende kwa brother Alikiba kwa sababu leo hii wanangu ambao walikuwa mtaani wamekuja kuonyesha vipaji vyao hapa, au sio bwana? Jana kuna mtu katoka hapa kaitwa na mkuu wa wilaya kwa sababu ya mashindano haya ambayo kaanzisha brother Alikiba. Kwa hiyo mimi nadhani Mungu ambariki, ampe pumzi na ikiwezekana mwakani afanye katika ubora wa hali ya juu hata kwenye kiwanja kikubwa zaidi, ilhali mashabiki wawe ni wengi na watazamaji wawe ni wengi kwa ajili ya kusupport kipaji cha mpira. Yeah.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.